Leo ninakuletea hadithi ya mchawi wa soka kutoka nchini Brazil ambaye ilifika kipindi wazungu wakaamini kwamba yeye ni zawadi kutoka kwa Mungu kwa ajili ya wanadamu. Si mwingine bali leo nataka kumzungumzia mtu mmoja aitwaye Ronaldinho Gaucho. Kipindi fulani wakati wa pambano la Barcelona na Real Madrid la Uhispania maarufu kama La Liga, Ronaldinho alifanya mambo ya maajabu uwanjani kiasi kwamba hadi ilipofika dakika za 70 kwenda 80, kocha wakati anamfanyia mabadiliko, basi hadi mashabiki wa Real Madrid walisimama na kuungama kisha kumpigia makofi yakinifu sana kiumbe huyu wa ajabu. Ni mmoja kati ya wachezaji wanaojua kuchezea mpira kweli kweli tuliowahi kuwashuhudia wakicheza soka hapa duniani. Karibu katika simulizi ya nguli huyu wa mpira wa miguu kutoka nchini Brazil. Ninayekusimulia na kukuletea hadithi ya maisha ya gwiji huyu si mwingine bali naitwa Adam Dulu, ndiye mwandishi na msimulizi wako. Karibu sana, na hii ni Simulizi na Ulimwengu TV. Usisahau kulike, kucomment, kusubscribe pamoja na kushare ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu. Leo tunakuletea historia ya mchezaji huyu maarufu na mstaafu wa mpira wa miguu wa kulipwa ambaye wengi tunamjua kama Ronaldinho Gaucho. Mnamo mwezi Machi tarehe 21 mwaka 1980 huko Porto Alegre, Brazil, alizaliwa star wa mpira wa miguu Ronaldo de Assis Moreira maarufu kama Ronaldinho Gaucho. Baba yake mzee Joao Moreira alikuwa mchomelea vyuma, wakati mama yake Miguelina de Assis Moreira akiwa muuza vipodozi wa kawaida kabla ya kuwa muuguzi. Ronaldinho iliyopenda mpira, kwani kabla ya kuchomelea vyuma na kuwa mlinzi, watchman kwa lugha ya Kiingereza, katika uwanja wa Gremio, Joao ambaye ni baba yake na Ronaldinho alikuwa mchezaji wa mpira. Mzee Joao alifariki Ronaldinho akiwa na umri wa miaka 8 tu. Roberto de Assis Moreira ni kaka yake na Ronaldinho Gaucho ambaye alikuwa meneja wake katika soka. Alicheza soka katika klabu ya Gremio na alikuwa tegemeo kwa familia yake, kwani waliamini ataweza kucheza vilabu vikubwa na kuikomboa familia kutoka katika wimbi la umasikini. Haikuwa bahati kwao, kwani Roberto kaka yake na Ronaldinho alipata jeraha la goti lililopelekea kuharibu maisha yake ya soka. Pia ana dada yake anayefahamika kwa jina la Daisy. Ronaldinho alipewa jina hilo la Ronaldinho kutokana na udogo wake kimuonekano, huku alicheza na watu waliomzidi umri na miili pia. Akiwa na umri wa miaka 13 aliwahi kupata umaarufu kwa kuifungia klabu yake ya nyumbani magoli 23 kwenye ushindi wa magoli 23-0. Alipoanza kuchezea klabu kubwa alikuta mtu mwingine mwenye jina la Ronaldo ambalo ndilo jina lake halisi, hivyo aliamua kutumia jina la Ronaldinho kama wengi walivyozoea kumuita. Wengine humuita Ronaldinho Gaucho, wakimalizia na jina hilo la Gaucho ambalo ndio limebeba dhana ya ubora na ufundi alionao mchezaji huyo mwenye uwezo wa maajabu. Ronaldinho alianza mpira wa kulipwa katika klabu aliyocheza utotoni, Gremio. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1998 akiwa na umri wa miaka 20, akifunga magoli 47 kabla ya kujiunga na miamba ya soka ya Ufaransa Paris Saint-Germain akifunga magoli 17 na baadaye akajiunga na FC Barcelona ya Uhispania mnamo mwaka 2003. Akiwa Barcelona, nyota yake iling'aa zaidi kutokana na uwezo wake mkubwa wa kusakata kabumbu, huku akiwachenga wapinzani wake kwa mitindo mbalimbali ya chenga. Wengi walipenda umahili wake, kwani hata ambao hawakuwa mashabiki wa timu yake walimpenda yeye kutokana na uwezo wake wa maajabu wa kupiga chenga za maudhi na kuwatabisha mabeki na magolikipa kwa magoli ya madaha tele. Akiwa Barcelona aliweza kunawili na kufika kilele cha unawili, kwani Ronaldinho alicheza kwa misimu mitano akifanikiwa kushinda kombe la La Liga mara 2 na UEFA Champions League mara 1. Pia akachukua tuzo ya Ballon d'Or mwaka 2005 na FIFA World Player of the Year. Mbali na mafanikio hayo, Ronaldinho alishinda kombe la dunia na timu yake ya taifa ya Brazil mnamo mwaka 2002 akiwa pamoja na wachezaji nguli kama Ronaldo, Ronaldo de Lima na Rivaldo na makombe mengine 97 akifunga magoli 33. Akiwa Barcelona alifunga magoli 70. Mnamo msimu wa 2008 mpaka 2011 alihama kuichezea klabu ya AC Milan huku akifunga magoli 20. Msimu wa 2011 na 12 akiwa na Flamengo akifunga magoli 23. Atletico Mineiro aliyoichezea mwaka 2012 mpaka 2014 akiwa na magoli 20 na baadaye Quetro na Fluminense. Timu zote za mwisho alicheza akiwa kwao Brazil, nako alicheza soka la uwezo wa ajabu tu, japo ndio alikuwa anakwenda kwenye zama zake za mwisho. Ronaldinho alikaa kwa miaka miwili bila klabu yoyote hadi alipoamua kustafu soka la kulipwa mnamo mwaka 2018. Ronaldinho anakadiriwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 90, zaidi ya bilioni 200 na milioni 700 za Kitanzania. Alimuoa Janaina Natiele Mendes ambaye alikuwa mtangazaji wa vipindi vya televisheni huko Brazil. Walifanikiwa kupata mtoto wa kiume aitwao Joao de Assis Moreira ambaye alimpa jina la baba yake mzee Joao Moreira. Katika mahojiano na vyombo vya habari, Ronaldinho aliwahi kusema kuwa baba yake aliamini yeye atakuja kuwa mchezaji hodari wa mpira wa miguu kuliko kaka yake Roberto, jambo ambalo alifanikiwa kweli, yani utabiri wa baba yake ulikuja kutimia kweli. Ronaldinho anatajwa kwenye historia ya mpira wa miguu duniani kama mmojawapo ya wachezaji bora wa muda wote na wachezaji wenye viwango vya maajabu kweli kweli kuwahi kushuhudiwa kwenye historia ya mpira wa miguu duniani. Hii ni historia iliyofupishwa ya mchezaji hodari wa kabumbu Ronaldinho Gaucho. Muda wote ulikuwa nami Adam Dulu wa Simulizi na Ulimwengu TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Mpaka wakati mwingine,